Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hope unaendelea kuzienjoy zile kali ambazo huwa tunakusogezea ndani ya Dream Online TV, na sisi wewe ukienjoy basi huwa tunafurahia zaidi. Naitwa Rehema Kavishe ambaye nimekuja hapa na story kuhusiana na Beno Kakolanya, Patrick Aussems pamoja na Aishi Salum Manula. Bana, Beno Kakolanya ambaye ni mlinda mlango mpya wa Simba na amesaini kandarasi ya miaka miwili akitokea klabu ya Yanga amemkosha sana Mbelgiji Patrick Aussems kutokana na uwezo wake. Kakolanya alianza kwenye mchezo wa kwanza wa kimataifa hatua ya awali dhidi ya UD Songo nchini Msumbiji na hakuruhusu nyavu zake kuguswa licha ya kukumbwa na hatari nyingi langoni mwake. Kama ulifuatilia mchezo huu nadhani unaona alichokuwa anakifanya Beno Kakolanya. Aliweza kuokoa mipira mingi, lakini hivyo hakuna aliyeweza kugusa nyavu ya Simba kwa ajili yake. Aussems amesema kwamba Kakolanya anafanya vizuri, sina wasiwasi tena kama ilivyokuwa msimu uliopita nilipokuwa nikipata taabu pindi Manula akiumia. Mechi zote alizozicheza amecheza vizuri, kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa kadri siku zinavyoenda atakuwa bora zaidi na atatoa changamoto kubwa kwa Manula. Hayo aliyasema Mbelgiji Patrick Aussems. Ni kweli kwamba Kakolanya anafanya vizuri na ameanza vizuri. Tunaamini kadri siku zitakavyozidi kwenda basi ataendelea kuonyesha makubwa na itampa sana changamoto Aishi Manula, kwani Kakolanya pia anastahili kuwa first 11. Hivyo yoyote atakayezingua tu basi yeye kocha atakuwa hana wasiwasi, kwani ana makipa wawili bora sana sana sana, hata kama mmoja akiitwa kwenye timu ya taifa na vitu vingine kama hivyo. Bana, shout out kwa yeye Kakolanya, na tunaamini changamoto hizo ndizo zinazofanya wachezaji katika klabu wawe vizuri zaidi kuliko kujiamini kwamba wewe ndo wewe. Hivyo kila mmoja ataongeza juhudi ili asiweze kuzidiwa na mwenzake. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina.